Kinachofuata sasa, nitakaribisha kwaya ya watoto, watatuletea wimbo mmoja. Wakati huo Victorious watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya wimbo mmoja, na kisha baada ya hapo tutakwenda kusikia matangazo. Basi karibu kwaya watoto. Sasa watoto njooni hapa mbele, mtuletee wimbo mmoja. Watoto mpo? Haya, karibuni sasa mbele, mtuletee wimbo mmoja sasa watoto. Asante. Baada ya hapo Victorious mtakuwa mkijiandaa na kisha matangazo tutakuwa tukisikia baada ya hapo.
Tupelekeni nyumbani mwa Bwana, tunatamani kutumika nyumbani mwake. Tupelekeni nyumbani mwa Bwana, tunatamani kutumika nyumbani mwake, maana huko
Ili Bwana kusifiwa peke yake. Hey. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Atakwenda kufanya. Yes. Baba. Oh, Yesu. Ninakuita Bwana, ninakuita Mwokozi. Ninatamani niguswe na mkono wako ili nione matokeo. Bwana wangu, ninaomba Nataka kukaa ndani yako, maana hilo ni agizo Bwana. Umesema tukae ndani yako. Yakataraba yakasandaraba, tunakuita mahali hapa Jehova, tunakuita Bwana mahali hapa, usituache Baba, tusitoke kama tulivyo, maana kwako kuna uponyaji, kwako kuna usalama Jehova, kwako kuna nguvu Baba, kwako kuna nguvu Baba. Yataraba yakasanda yashandaraba ikataraba
Neno la Mungu sasa. Tunakwenda kusikiliza neno la Mungu. Tunaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Ishengoma. Tumezoea kumuita Mchungaji Ishengoma, lakini huyu ambaye tumezoea kumuita siku zote Mchungaji Ishengoma anaitwa Edison. Akiwepo huyu anayehubiri leo hataki kuitwa Ishengoma tena. Yuko Mchungaji Ishengoma mwenyewe kutoka pale Bukoba anakuja kutuhudumia kwa neno la Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu, chukua nafasi katika madhabahu ya Bwana tuweze kulihudumia kanisa la Bwana.
Haleluya. Amen. Natoa heshima kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi. Nafurahi sana kuwepo tena mahali hapa Iringa kwa mara ya tatu. Kumbuka mara ya kwanza mlikuwa mjahamia hapa, mara ya pili mlikuwa mahali hapa, na leo napata nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko katika kutembea hapa Iringa, lakini nimeliacha kanisa pale nyumbani kwa muda ili niweze kupata hata nafasi ya kuja mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Nimekuwepo Arusha kwanza, kule kuna watoto wangu wengine, lakini vile vile kuna wapendwa wengine. Baada ya Arusha sasa niko hapa Iringa, kuna watoto wangu. Nikitoka hapa nitaenda Dar es Salaam, kuna watoto wangu. Lakini kuna watoto wangu kote ninakopita, kuna watoto wangu wa kiroho na watoto wangu wa kimwili. Kwa hiyo niko kazini, wakati huo niko naweza nikaita likizo. Nafurahi sana ninavyopokelewa. Shukuru sana Mchungaji Kitine, jinsi ambavyo unanipenda na jinsi ambavyo ameweza kuniheshimu wakati wote. Napofika anasema ananiheshimu. Huyu baba mimi namuita baba, lakini yeye akiniona ananiita baba. Ananipatia madhabahu. Anasema baba, chukua madhabahu. Na mimi naipokea hii nafasi kwa heshima sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba kwa muda huu mfupi tuache haya mambo mengine. Kama alivyosema, mimi ni baba yake na huyu Ishengoma Edison ambaye ndiye mtoto wangu wa kwanza. Amen. Lakini sio wa kwanza kwamba nina mmoja tu. Bwana amenibariki. Nina watoto wanane. Bwana asifiwe sana. Wa kiume watatu na wa kike watano. Mtoto wangu wa kike wa mwisho amemaliza kazi. Kazi hii ni Bwana anitumie niweze kuwa chombo chake ili uweze kupokea neno lake katika Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Nitasoma mimi, wakati wewe unaendelea kupekua utanikuta nasoma. Anasema ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Wakapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Baba Mungu wetu, tunakushukuru tena, tumekuja mahali hapa, watoto wako unaotupenda Jehova, uligharimia penda, unatujali, unajua mahitaji yetu mwili na ya kiroho. Tuko mbele zako siku ya leo, nasimama tu nikiwa chombo, lakini Baba, ninajua unaenda kushuka kwa uwezo wako, unaenda kushuka kwa nguvu zako, unaenda kushuka Roho ambayo umetutembelea siku ya leo. Naomba uonekane katika nafsi ya kila mmoja, katika mwili wa kila mmoja, katika mahitaji ya kila mmoja, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Wakati ninasoma maandiko haya, Roho Mtakatifu nasikia ndani yangu anaimba, Mungu aliyetuumba, aliyetuokoa, nataka nimlete kwako kwamba anashughulika kwa namna usivyoweza kujua anavyoshughulikia mahitaji yako, anavyoshughulika na haja zetu. Nataka niseme kabisa, tunavyoishi tukishughulika, wakati tunatafuta chakula kwa ajili ya kula ili tushibe, hatafuta nguo ili tuvae, tafuta nyumba ili tunatafuta mahali pa kuishi tujenge. Tuna mahitaji yetu ya kila siku, lakini Bwana anajua tunavyovihitaji. Ndio maana anasema Mungu anajua mnavyohitaji hayo. Kwa anasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Lakini hapa nataka nikuonyeshe jinsi Mungu anavyojali sana maisha yetu. Na tunapokwama, inawezekana hata wewe huko katika kushughulika unakwama, lakini nataka nimlete Yesu wako ambaye wakati unakwama yeye hawezi kukwama. Unakwama wewe, Yesu hakwami. Unapata vizingiti na vizuizi, Yesu hazuiwi na kitu chochote. Nataka nimlete Yesu wako ambaye ulimwamini. Tumemwamini Mungu aliye hai, ambaye yeye anaitwa omnipotent, ambaye anaitwa yeye omnipresent, ambaye yeye anaitwa omniscient. Anajua kila kitu, anaweza kila kitu, ni mweza yote, ni Jehova, hana la kumshinda. Bwana asifiwe sana. Na kuomba usafiri pamoja nami tumuone siku hiyo. Fikiria na wewe ungekuwepo siku hiyo ungekuwepo. Na sasa hiyo siku iite siku ya leo. Ulilala usiku kucha unavua samaki. Yesu akafika pale katika ile pwani walipokuwa wanavua samaki, vyombo vilikuwepo, akachagua vyombo viwili, akasema nataka niwe katika chombo hiki. Lakini shughuli iliyokuwa inaendelea siku hiyo ni kwamba vyombo viwili, watu walikuwa wamevua na shughuli ya kuvua imeisha, wanaosha nyavu zao ili wapate kurudi nyumbani. Naam. Na Yesu alipofika pale, kitu cha kwanza ni kama ile shughuli sijui alisitisha, sijui akaanza kuwapa neno, akawalisha neno, akawaambia wema wa Mungu, akawaambia habari ya ufalme wa Mungu, habari ya uzima wa milele. Wakasikiliza lile neno, na baada ya kuwa wamesikiliza neno, anasema sasa si mnaosha nyavu zenu ili mrudi nyumbani? Msirudi nyumbani. Ebu sasa cha kufanya, ebu shusha nyavu zenu, nenda mkavue samaki, nenda mkavue samaki. Mtu mmoja anaitwa Petro, ambaye kuvua samaki kwake alikuwa siku ya kwanza, alikuwa mzoefu wa samaki, amevua mara nyingi, anajua samaki huwa wanapatikana usiku, mchana hakuna samaki. Kwa hiyo alimwambia Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, kitu unachotuambia wewe labda uelewi, sisi usiku kucha tumevua samaki hatukupata kitu chochote. Sasa wewe wasemaje twende kuvua samaki? Akasema mimi ninachokuambia, nenda mvue samaki tena tweka mpaka kule Sababu Bwana umesema, sasa naenda kwa neno lako. Naam, nataka nikwambie huyo Yesu wa Nazareti. Naam, inawezekana leo umekuja, ujumbe nilio nao, wewe sio mvuvi wa samaki, lakini inawezekana wewe unafuga, lakini inawezekana wewe unafanya biashara, lakini inawezekana kuna kitu unakifanya. Tunapofanya kazi tunazozifanya siku kwa siku, tunafanya kazi tunazozifanya siku kwa siku, tunakwama, tunakutana na changamoto, tunakutana na ugumu, tunafikia mahali ambapo unajiuliza maswali, hivi kazi hii nitaifanyaje? Lakini kwa somo ambalo ninakupa leo, yule mfalme wa falme, yule Bwana wa mabwana, alipowakuta wale watu wameosha nyavu zao, akajua ninyi mnahangaika tu kwa sababu mlikuwa hamjui Mungu ni nani, hamjui mpango wa Mungu ni upi katika maisha yenu. Akawaambia sasa, twekeni mpaka kilindini. Wakasema, Bwana, sayansi inakataa, teknolojia inakataa, haiwezekani kuvua samaki mchana, samaki wamekosekana mchana, tutawapataje usiku? Samaki wamekosekana usiku, tutawapataje mchana? Lakini yeye kwa sababu ni mfalme wa falme, mweza yote, yeye ndiye anajua samaki wako wapi. Wewe unatafuta samaki kwa kubahatisha, lakini yeye hatafuti samaki kwa kubahatisha. Anajua wamejificha wapi. Anasema toka kilindini kule waliko samaki, anajua waliko. Ndugu yangu wewe uliyekuja mahali hapa, haleluya, hebu mshangilie Bwana kidogo. Nataka niongee na watu walio hai, nataka niongee na watu walio hai. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mchungaji lakini pia ni mwinjilisti, ninahubiri neno la Mungu. Nataka nilete neno la Mungu kwako. Akasema sasa, hebu tweka mpaka kilindini. Wewe samaki kwako wamejificha, kwako hujui waliko, kwako hujui waliko, lakini Mungu anajua wako wapi. Nataka nikwambie ujumbe nilio nao kwako leo. Mungu anapoingilia kati, unapokwama Mungu anaingilia kati, unapokwama Mungu anaingilia kati, unapokosa uwezo Mungu anaingilia kati, unaposhindwa Mungu hashindwi, Mungu anaingilia kati. Naomba niombe siku ya na wewe siku ya leo, naomba niombe na wewe siku ya leo, Mungu aingilie kati, Mungu aingilie kati. Mambo yanayokwama katika maisha yako yakuamke, mambo ambayo kwako yamekuwa na sintofahamu, Mungu analeta jibu, anaondoa sintofahamu katika maisha yako. Unamwona Mungu aliye hai, utakuwa na sababu ya kurukaruka, utakuwa na sababu ya kushangilia kwa sababu umemwona Mungu. Petro na Yohana na wale wote akina Andrea wakaenda kwa neno la Bwana. Ilikuwa ni shughuli, wakazipeleka zile nyavu, wakazipeleka, wakatweka mpaka alikowaambia kule kilindini, wakaanza kuvuta, wakavuta nyavu. Walipofika pale kando kando, pale karibu na pwani, wakashangaa, maana usiku walikosa samaki. Sasa mchana wanaona samaki wengi, wanaona ni nini? Ni samaki mchana. Mchana samaki wanapatikana kwa neno la Bwana. Wewe umekosa samaki kwa kutumia nguvu zako, kwa kutumia akili zako, kwa kutumia maarifa yako, umewakosa samaki, lakini kwa neno la Bwana unawapata samaki. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Nasema hebu hiyo mikono Mungu alikupa yani, kupiga makofi na vigelegele. Kwa uwezo wako unawakosa samaki. Kwa uwezo wako pesa imeshindikana. Kwa uwezo wako nafasi ya masomo imeshindikana. Kwa uwezo wako, kwa akili zako kazi imeshindikana. Kwa uwezo wako, kwa akili zako, kwa kazi imekwama, mambo yamekwama, lakini kwa neno la Mungu ambalo Bwana amenipa siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mambo yako yaliyokwama yanakwenda kukwamka siku ya leo katika jina la Yesu. Shangilia Bwana tena. Utashangilia, Utashangilia leo, utachoka. Hebu shangilia kwa makofi na vigelegele. Bwana aingilie kati masomo yako. Bwana aingilie kati biashara yako. Bwana aingilie kati kazi yako. Bwana aingilie kati ndoa yako. Bwana aingilie kati. Wewe peke yako utashindwa, lakini Bwana hashindwi. Yohana sura ya 6 mstari wa 5. Yohana sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 11. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja nyuma, anakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea ndugu Simoni akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, wakatisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagaia walioketi, na kadhalika kati ya wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba aliwaambia, hiyo haina shida. Point kubwa ni kwamba Yesu akaja akaona uhitaji wao, akaona uhitaji wao. Watu hao amemaliza kuwahubiri. Hiyo ilikuwa kazi ya Yesu. Amemaliza kuwahubiri watu, lakini walikuwa na samaki, hawana samaki. Akasema nenda uvue samaki. Na hapa amemaliza kuwahubiri watu. Watu kama leo ulivyokuja ibadani, umesikia neno la Mungu, umelisikia, lakini Mungu anajua kabisa pamoja na kwamba umekuja ibadani, lakini bado kuna vitu havijaenda sawa. Unahitaji chakula, unahitaji chakula. Kuna mambo unahitaji, unahitaji pesa, unahitaji karo, kuna vitu unavyohitaji. Bado umekuja kanisani ndio, lakini kuja kanisani maisha ya kawaida kule yanaendelea na kule umekwama. Akasema sasa jamani, hawa watu tutawakomoaje? Maana hapa wanahitaji chakula, inatakiwa watu wale, lakini uwezo wa kuwalisha ni mdogo mno. Maana kulingana na hali halisi, ipo mikate 5 na wapo samaki wawili. Akasema wakatishe. Na hawa watu walisema, huyu alisema jamani, hivi vitu kwa watu hawa ni nini? Akasema usiwe na wasiwasi, maana Biblia inasema yeye mwenyewe alikuwa anajua ni nini atakalolitenda. Na kuambia siku ya leo, unaposikia ujumbe huu, unapoangalia changamoto ulizo nazo, unapoangalia mahitaji yako ulio nayo, unapopiga mahesabu, wengine unataka kujenga nyumba, unapopiga mahesabu kiasi cha pesa ulicho nacho, unatafuta namna, unaona je, nitaweza? Angalia hapa kanisani, mbona mnatafuta, mnaangalia, je, tutaweza? Lakini nataka nikwambie, Yesu anajua ni kitu gani atakachotenda. Anajua ni kitu gani atakachotenda. Wewe hujui, Yesu anajua. Shangilie tena Bwana. Kwa sababu, kwa nini umshangilie? Kwa sababu wewe hujui yeye anafanya nini. Anajua atakachofanya. Anajua atakachofanya ili mambo yako yaende vizuri. Haleluya. Anajua. Anajua mfalme wa falme. Hiyo tuiache. Twende Yohana sura 2. Yohana sura 2. Ule mstari wa 2 hadi mstari wa 10. Anasema Yesu naye alikuwa amealikwa harusi pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotimilikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini? Yes, shika leta hayo maji kidogo.
Akamwambia tuna nini? Yesu akasema, mama akasema, mama yake akamwambia, mstari wa 4, Yesu akamwambia, mama, tuna nini? Anajua mimi niko hapa, mambo yaweze kuharibika, na mimi nataka nimlete Yesu Kristo ambaye akiwepo mambo yako yaweze kuharibika. Ataingilia kati, ataingilia kati, ataingilia kati. Ile divai inapotingika, wakati mwingine divai unaweza ukawa ndoa. Kuna ndoa hizi unazoziona, kuna ndoa zinazotembea kwa mguu mmoja zinachechemea. Kama wanakuja hapa kanisani, unaona dari ya kanisani, wakitoka hapo huko nyumbani ni mashati, kila mtu anaishi kivyake. Hizo ndoa zipo, mambo ambayo hayaendi vizuri, yapo mahusiano mengine, ndugu, marafiki, uhusiano wa familia. Kuna vitu ambavyo vimeisha, divai imeisha, divai imeisha, divai imeisha katika maisha yenu. Vitu ambavyo vilikuwa vinaenda vizuri sasa vimekwama, lakini Yesu wa Nazareti anapoingilia kati, analeta divai njema, analeta upendo katika ndoa, analeta uhusiano kati ndugu, watu wanaochukiana wanaanza kupendana. Maana Yesu analeta divai iliyo njema. Hata siku ya leo Bwana aleta divai njema katika maisha yako, katika ndoa yako, alete. Haleluya! Hamjui kushangilia, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sema utashangilia leo mpaka utachoka mwenyewe. Yohana sura 11 mstari wa 34, 38 hadi 44. 11 Yohana 38 hadi 44. Hapana, sema 38 hadi 44. Basi ikawa Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, na alikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Leo hii ninaposimama hapa madhabahuni, ninasema Mungu aliyemfufua huyu Lazaro anaenda kufanya miujiza katika maisha yako, kwa sababu anaenda kuingilia kati. Kuna watu wanaishi hapa wamekata tamaa, kuna mambo ambayo yamekufa katika maisha yao. Ulikuwa unachumbiwa, uchumba wako umekufa. Ulikuwa una maisha, kuna biashara yako imekufa. Kuna mambo yalikuwa yanaendelea katika maisha yako umeyakatia tamaa, yamekufa. Lakini leo namleta Yesu wa Nazareti, anakwenda kuingilia kati, kufufua mambo yako yaliyokufa, anaenda kufufua. Haleluya! Yes, anaenda kufufua. Yule aliyemfufua Lazaro kutoka kwa wafu anafufua matumaini. Ukisoma Ezekieli sura ya ngapi ile 37, hatuendi huko, nilikuwa natoa tu. Aliona watu kama mifupa mikavu, bonde limejaa mifupa mikavu. Sema mbona watu wanaweza kufufuka? Na akasema mifupa hii mikavu unayoiona ni watu wangu, wamekata tamaa, wamekosa matumaini. Kuna mambo umeyakatia tamaa ndugu, kuna biashara umeikatia tamaa, kuna kazi zako umezikatia tamaa.
Juu yangu. Naongea Roho wa Mungu akiwa juu yangu. Naongea nikijua ninachokisema. Ninamjua ninayemtumikia. Ninajua anachofanya. Ninajua ni mwema. Yuko hapa ili akutembelee, ili akuponye. Haleluya. Haleluya. Mathayo sura ya 14. Maandiko ni mengi. Mathayo sura ya 14. Mathayo sura ya 14. Ule mstari wa ngapi? 29. 14 29 hadi 31. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Hicho ndicho ambacho najua kabisa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye amenipaka mafuta leo, na kuomba katika jina la Yesu uelewe jambo hilo. Yuko hapa ibada ya leo, ukuja kutembea, ukuja pikiniki hapa, umekuja umuone Mungu, umekuja Yesu Kristo akutembelee. Najua kabisa unaweza kusema inawezekanaje? Anza leo, fanya kama Petro, maana amesikia neno. Yesu anatembea juu ya maji, anasikia kama leo ulivyo, anasikia kama neno la kutia moyo, la kuondoa katika hali ya mashaka, la kuondoa katika hali ya kufikiri uko peke yako, ya kufikiri mambo yako, ya maana umezoea kufanya kawaida kawaida bila kufikiri kwamba Mungu ninayemtumikia, ninayemwamini anaweza akaingilia kati mambo yangu. Unafikiri mambo yako yanaenda for granted, mambo yako yanaenda for granted. Yuko Mungu. Akawatia moyo, akawatia moyo, akasema nini? Walishataabika, wametaabika usiku wa manane, maana aliwaachia ile saa 12 ya jioni wameanza safari. Sasa anasema zamu ya 4 akatokea Yesu wa Nazareti, akawakuta wako pale, akasema nini? Akasema ni mimi, msiogope, ni mimi, nimeshakuja. Neno la leo Yesu anasema amekuja, ni yeye. Usifikiri ni mchungaji Fredi, usifikiri mchungaji Shengoma, ni Yesu anaongea na wewe. Anasema ni mimi, usiogope, ni mimi naenda kuingilia kati mambo yako, ni mimi naenda kukuinua, ni mimi nakwenda kubariki, ni mimi nakwenda kupandisha. Shangilia tena. Sifikiri huyo tunamwona hapa anatoka kijijini kabisa. Wale watu hawana uwezo, sio wafanya kazi, ni wakulima wa kawaida. Huwezi kuwachangisha kwamba uchangie nyumba ya mchungaji, haiwezekani. Sasa unajua nilifanyaje? Niliamua nikavuna kahawa. Kwetu tunavuna, tunaima kahawa, nikapata 500,000. Nikasema naanza kujenga nyumba ya kisasa kwa 500,000. Na unafikiri ni utani? Mimi siko hapa kwenye madhabahu ya Mungu kudanganya. Nikaanza. Sasa process ilikuwa kwamba kila ninapopata kapesa naweka pale, kila ninapopata kapesa naweka pale. Lakini kwa namna ilivyokuwa inaendelea, ningemaliza kwa muda wa miaka 5. Tulikuwa na maombi ya pale kanisani,
Na mchungaji na washirikisha wana maombi wenzangu, nasema naomba Mungu aingilie kati ili niweze kumaliza nyumba. Oh, namshukuru Mungu alivyoingilia kati. Alileta pesa from nowhere, mahali ambapo sijui ni wa, yani zile hela sijui zilikotoka, kwamba zilikuwa nazitarajia. Niliona hela ya kutosha inaingia. Ninapokuambia sasa hivi tayari imeezekwa, tayari imepigwa ripu, tayari imewekwa madirisha, sio ya kutengeneza, ni madirisha haya ambayo ni ya kisasa mnayoyaona, imepakwa, imeezekwa, imepauliwa kwa mabati hayo ya msauzi. Sasa hatua iliyobaki ni ya rangi na kufanya nini? Rangi na nini? Ilikuwa mjini nini kingine? Rangi pamoja na vigae chini. Mungu atashindwa? Aliyefanya hivyo basi atashindwa? Naomba Mungu aliyeingilia kati katika ujenzi wa nyumba yangu aingilie kati katika miradi yako unayofanya, aingilie kati katika maisha yako. Mshangilie Bwana tena kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Kuna kitu kingine. Huu ni ushuhuda, alikuwa anasoma vitabu katika uamsho wa Indonesia. Mchungaji labda aliwahi kusoma habari ya namna hiyo, kusikia habari ya namna hiyo. Kuna kikundi cha wainjilisti walikuwa wanahubiri Injili katika mazingira magumu, hakuna chakula. Sasa wametoka kazini jioni, sasa unapika pale nyumbani, hakuna hata sehemu, hawajui hata waende wapi, hawana hata hela kwa ajili ya chakula, hawana na ambavyo huwa mnaviandaa kwenye sherehe, viko kwenye ile meza, kila mmoja anaona ameketi kwenye ile meza, anakula miguu ya kuku, anakula wako, kila mmoja anaona anakula kivyake, wako kwenye maono. Baada Yesu anapoingilia kati, yeye kama askari, unakuwa umefungwa gerezani. Kuna watu wanaomba lakini hawajui kuwa Mungu ataingilia kati. Mungu alipoingilia kati, Petro alibaki gerezani. Si Mungu ameingilia kati? Huyo ndiye Mungu, ni askari wa ajabu sana. Alipokuwa anawapigania Israeli alipigana kama askari. Alipoingilia kati, Danieli alimezwa na simba, alilaluliwa. Shuhuda mbona ni nyingi katika Biblia. Yeye, haleluya. Nataka nimlete Yesu kwako kama mcheza mpira. Mko hapa mnaozipenda si Man U, mnazipenda sijui Arsenal, mnapenda sijui Simba, mnapenda sijui Yanga, najua mpo pembeni. Huyu mchezaji kama wangemweka tungeshinda, lakini dakika zimebakia ni 9. Hivi kocha huyu mbona mjinga? Mbona hakumweka huyo? Mungu wetu unaanza kumlaumu kama kocha mjinga. Mbona hakumweka Yesu kwenye timu yetu? Yesu anakuja kuingia bado dakika 8. Mmefungwa magoli 2. Anaingia Bwana mabwana, mchezaji kandanda maarufu, anapopokea mpira anapiga danadana, anapiga chenga, anaingia katika lango la maadui, bado dakika 5 kwa watu wanashangilia, lakini bado dakika 4 tutaweza kweli? Mfalme wa falme ni mchezaji hodari kuliko akina Ronaldo.
Lakini mfalme wa falme hajatoka uwanjani, maana ameingia mwenyewe. Ameingia mfalme wa falme, anakamata mpira dakika ya 93. Haleluya. Lakini nataka nimlete Yesu kama advocate. Hatia zote zina makosa uliyofanya, kila mtu anakuhukumu, pamoja na kwamba umeokoka, lakini wewe ndio uliyekosea. Si mko hapa? Kesi inakuangukia hata kama umeokoka. Lakini maskini Yesu anapokuja, anakuja kama advocate. Kama siku ile alipoingilia kalimana, sheria inasema, sheria inakuhukumu. Inasema huyu mama tumemkamata akizini, inatakiwa apigwe mawe. Lakini Yesu wa Nazareti anaingilia kati, apigwe mawe. Wale wanaokupiga mawe na maskini nao wana vijimambo vyao. Akasema ni sawa, anatakiwa apige mawe. Sasa wa kwanza kupiga mawe apige sasa, maana atakuwa ni mtu aliye sahihi ambaye ndiye anastahili kupiga mawe. Kuna mtu aliyepiga mawe? Hata wewe kama umekosea, mwite Yesu aingilie kati. Mwambie Yesu, naomba unisamehe, ni mimi niliyefanya hayo makosa, lakini Bwana, niliwakosea hata wazazi wangu, nilimkosea hata mchungaji, nimekosea Bwana, nimemkosea jirani, naomba Mungu uingilie kati. Mungu atakusamehe, atakunusuru, atakutoa katika hiyo hali unaenda kukutana nayo. Haleluya! Huwezi kushangilia kwa sababu gani? Sijui. Sijui kwa nini huwezi kushangilia. Haleluya! Nataka nimalizie, twende kuomba. Kuna mtu mmoja, mimi mwenyewe hapa ni ushuhuda wangu, zinazoshabiana na zetu zinafanana, lakini kwa sababu sisi tuna kibali cha Mungu, andazi zetu zinapendwa, tunauza haraka. Lakini siku moja nimeenda na andazi zangu ile sehemu ile, kuna unaenda pale, kuna sehemu kama hivi, kuna hapa na pale, lakini hapa ndipo pazuri zaidi. Kuna jiwe mtu analikalia. Tulikuwa hatuna vitu, tunakalia jiwe. Basi mimi nilichelewa, nikakuta mwenzangu ameshawahi, amekaa kwenye nafasi, anaendelea kuuza, na mimi bila kufikiri nikakaa kwenye nafasi ambayo nimeikuta nzuri tu, nikalikalia lile jiwe, naendelea kuuza, nikauza, nikaenda kwa kama nilipata wateja, nilipata kama wawili, lakini naona mwenzangu mtu anakuja mteja anaanzia kwangu, anaangalia hivi, anaenda kwa huyu, anachoma, nichomee tano, choma 10, mimi niko hapa. Nikaanza kujiuliza maswali, kuna nini? Kuna nini? Nikasema, nikamwomba Mungu, nikasema Mungu ingilia kati, hii sikuelewa, hii sikujua, kuna nini hapa? Ndio nini kilichotokea? Mungu ni mwema, aliingilia kati. Mshangilie kwanza kwa makofi na vigelegele. Roho ni mwema, Roho Mtakatifu ni mwema. Aliniambia, akanikumbusha, wewe umekuja mahali hapa ni pazuri, kwa nini yule akuingia sehemu nzuri, wewe umeingia sehemu hii na uuzi? Akasema, hebu binua hilo jiwe. Bwana, nikabinua jiwe. Nilipobinua jiwe, sisi huwa tunaita kata ikakata kwa kujitwika maji, kwetu inaitwa ngata. Huwa ni ngata kubwa ambayo ili usiumizwe kitu ulichokiweka kichwani, unaweka kata, kinafungwa kama kwa kamba. Kwa hiyo sasa ye kale niliko kakuta chini ni kakata kadogo ambako huwezi kujitwika kitu chochote, na hiyo kata kamewekwa chini ya lile jiwe ambalo mimi nimelikalia. Nafanya biashara katika ulimwengu wa roho. Kumbe Shughulikia. Nikachukua kale kakate, sijui kama aliniona, nilibinua jiwe nikasahani, nikatoa, nikaenda kule pembeni peke yangu, nikaanza kusema, Bwana asante, umenionyesha tatizo ni nini, ninashughulikia hayo mambo katika jina la Yesu. Nikatupa huko, nikarudi, nikakaa kwenye kijiwe changu. Ndugu zangu, mbona niliona paredi ya wanunuzi, paredi ya wanunuzi, choma 5, choma 15, choma ishi kwako, waendi tena wako kwangu, kwa sababu Mungu ameingilia kati. Mara moja niliona zile sanduku linamalizika, nikafunga sanduku langu kwenye baiskeli, nikasema halo bye. Wiki iliyofuata sikwenda mimi, alikwenda kijana wangu. Yule kijana wangu alikuja ananiambia, akasema, mchungaji, yule mtu ambaye wanauza naye ameniambia kwamba mliookoka ni wachawi, mliookoka ni wachawi. Nikamsimulia kisa. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Tuombe Mungu aingilie kati, tuombe Mungu aingilie kati. Palipo Yesu yote tusimame. Alipo Yesu, Sababu kuna kitu Mungu amesema na wewe. Kuna kitu Mungu amesema na wewe siku ya leo. Kuna kitu Mungu amesema na wewe. Mungu amesema labda na ndoa yako, labda hujazaa, Mungu anaingilia kati uzae. Labda hujaolewa, Mungu anaingilia kati uolewe. Hujaoa, lakini Mungu anaingilia kati uoe. Wachumba wamekukataa, uchumba umeharibika, kazi yako imekufa, unasoma masomo hata huoni unachokisoma, umekata tamaa, unajifikiria una akili, lakini Bwana anaingilia kati. Bwana anaingilia kati, anafanya ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Akili zako, ujanja, nguvu zote za kimwili vimefikia mahali ambapo umekata tamaa, ambako huwezi, unaosha nyavu zako, unarudi umekaa pembeni, hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya, maana umekata tamaa. Lakini Mungu anaingilia kati. Yesu, mikono yako inuliwe juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, hata kama ni magonjwa, hata kama ni magonjwa, hata kama ni nasema chochote, maana Bwana anajua. Yes, kuna kitu Mungu amesema na wewe, kuna kitu Mungu anafanya na wewe kaka, wewe bibi, wewe kijana wa kiume, wewe kijana wa kike, wewe mama, wewe mfanyabiashara, wewe ambaye mambo yako yameenda vibaya, na kuhakikishia Yesu yuko mahali hapa, nami naenda kuomba kwa ajili yako katika jina la Yesu. Yes Baba, katika jina la Yesu ninaomba. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya wewe, uwezo wako, kwa ajili ya uwezo wako, kwa ajili ya uwezo wako Bwana, kwa ajili ya uwezo wako kati, wewe uliyemfufua katika wafu, wewe uliyegawanya bahari ya Shamu, mtenda miujiza peke yako, ninaomba Baba uingilie kati, uingilie kati, uingilie kati masomo, uingilie kati biashara, uingilie kati ndoa, uingilie kati kazi, uponye mwili, uponye Bwana, uingilie kati, ingilia kati Jehova, ingilia kati. Mwili umeshindwa, akili imeshindwa, sayansi imeshindwa, lakini Baba Mtakatifu, mitihani amefeli. Wamemwambia hana akili, wamemwambia hawezi, wamemwambia masomo ni magumu, wamemwambia hawezi kupata kazi, wamemwambia hakuna soko. Baba, mifugo yake imekufa, mifugo yake imeharibika. Baba, kazi zake haziendi vizuri. Yorobakaya yorabaka, mtenda miujiza, mtenda miujiza, mtenda miujiza, mtenda miujiza, mtenda miujiza, mtenda miujiza, ingilia kati, mtenda miujiza, tenda, mtenda miujiza, tenda, tenda katika mama huyu, tenda katika baba huyu, tenda katika kila. Wacha Bwana tende, wacha Bwana ingilie kati, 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 wacha Bwana ingilie kati. Yes, yes, ndio, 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 ndio. Umwone Bwana, umseme Bwana uliyemwona, utoe ushuhuda, kwa sababu Bwana ameingilia kati. Umepata mme, umepata mke, umepata mtoto, biashara yako imestawi, kazi zako zimestawi, wazazi wako wanakupenda, mahusiano yaliyoharibika, unarudiana na mke wako, unarudiana na mume wako katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, yes, ndio. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika leo, kuna kitu kinafanyika leo, kuna kitu kinafanyika leo, kila kitu kinafanyika leo. Mtenda miujiza yuko kazini, mtembea juu ya maji yuko kazini, mponyaji yuko kazini, mponyaji yuko kazini. Yule aliyekemea pepo na bahari vikamtii yuko kazini katika maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo mama, yes. Haraka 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 haraka, nataka tu kwa neema ya Mungu, sogea hapa, niweke mkono wangu kirahisi tu katika jina. Sogea hapa, sogea hapa. Unaenda kukaa tu nikishaweka mkono wangu. Bwana aliyenipa neema ya neno hili aingilie kati mama, katika hitaji lako, katika jina la Yesu. Amina, Katika hitaji lako, katika jina la Yesu. Amina. Bwana aingilie kati katika hitaji lako, katika jina la Yesu. Amina. Yes. Bwana aingilie kati katika hitaji lako. Ndiyo, Bwana anajua. Bwana anaona uchungu ulio. Bwana akupe. Bwana aingilie kati katika jina la Yesu. Yesu, sogea, sogea. Bwana aingilie kati. Bwana aingilie kati. Kijana, Bwana aingilie kati. Afanye kwa neema yake katika jina la Yesu. Unaweza ukaenda tu. Bwana aingilie kati. Bwana aingilie kati. Bwana aingilie kati. Umuone Mungu, ushuhudie tena na tena katika jina la Yesu. Bwana aingilie kati. Bwana afanye. Bwana atende. Bwana akutokee kama alivyowatokea waliokuwa wamekata tamaa katika jina la Yesu. Mama, Bwana akutokee. Bwana atende katika jina la Yesu. Amen. Bwana akutokee. Bwana atende. Bwana afanye katika jina la Yesu. Asante. Asante Yesu. Bwana unaenda kuingilia kati kwa wema wako katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mungu uliye hai. Asante. Bwana ingilie kati. Wacha Bwana ingilie kati. Wacha Bwana ingilie kati. Wewe huwezi, Bwana anaweza. Asante. Asante Bwana, unaingilia kati. Unaingilia kati, mwanadamu hawezi, yeye hawezi. Bwana ingilia kati, ndio. Wacha Bwana ingilie kati. Wacha Bwana atende katika jina la Yesu. Wacha Bwana atende katika maisha yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana ingilia kati. Bwana ingilia kati. Bwana ingilia kati. Wewe huwezi, wewe huwezi. Wewe huwezi, wewe huwezi. Bwana anaweza. Wewe huwezi, Bwana anaweza, Bwana anaweza. Huwezi, Bwana anaweza. Mama, Bwana ingilie kati. Akupe kadri hata kama alivyowapa chakula wakala kadri haja zao, na wewe upate kadri haja ya moyo wako. Bwana atende, Bwana atende, Bwana ingilie kati, Bwana ingilie kati. Bwana ajionyeshe na kujidhihirisha katika maisha yako. Mama, Bwana ingilie kati katika jina la Yesu. Bwana ingilie kati, Bwana ingilie kati. Bwana ingilie kati binti, aingilie kati Bwana. Ni mwema, aingilie kati kwa uwezo wake, aingilie kati. Ndio Bwana, ingilia kati Jehova, ingilia kati mtakatifu, ingilia kati mtakatifu, ingilia kati mfalme, ingilia kati kwa ajili ya kijana huyu. Bwana ingilie kati, Bwana ingilie kati, muone Mungu katika maisha yako. Na Bwana ingilie kati mama, umuone Mungu katika maisha yako. Maswali yako yote yajibiwe katika jina la Yesu. Umuone Mungu, uone maswali yako yakijibiwa, uone Mungu anatenda yale ambayo unayotarajia katika jina la Yesu. Upate kati ya matarajio yako katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Bwana nakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa Roho yako Mtakatifu. Asante kwa sababu umenena na kila mmoja, waliokuja mbele kwa waliobaki nyuma. Asante kwa kanisa hili. Asante kwa ujenzi. Bwana unaenda kuingilia kati. Bwana unaenda kutupa kila mmoja kadri yote ya moyo wake, kama walivyokula wakasaza, ndivyo ambavyo itatokea kwa kila mmoja, wafanya biashara, wafanyakazi wa serikali, wa binafsi, waliojiajiri, watu ambao wanafanya kama wavuvi wale, watu waliokata tamaa, wanaenda kuona mabadiliko. Na tangu sasa Baba, neno lako ndio linaenda kuongoza wale waliokuwa wanataka kuzama, washike mkono, kila mmoja aishi Baba kwa ushindi na uweza, avuke na kufikia mwisho katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Mungu awabariki sana.
Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu. Umemtumia mtumishi wako kunena mahali hapa juu habari ya ujumbe wa kutukumbusha yako mambo yale ambayo yanaonekana hayawezekani kwetu, lakini wewe Yesu unaingilia kati, kama ulivyoingilia kati wakati Petro alipotaka kuzama, kama ulivyoingilia kati hata kati Lazaro alipokufa ukamfufua, kama ambavyo ulivyoingilia kati katika mambo mbalimbali. Baba, ndivyo ambavyo Bwana unaingilia kati katikati ya mambo magumu yale tunaona hayawezekani, kwako Yesu yanawezekana. Bwana Yesu, nakushukuru wewe kwa ajili ya kumtumia mtumishi wako kunena ujumbe huu muhimu katika madhabahu hii. Ndipo tunapohitimisha ibada hii, na wasogeza watumishi wako hawa na waweka mikononi mwako Mungu. Naomba.